Kila mmoja ni muhimu kwenye sekta anayofanya kazi. Kwa hiyo ninachoomba kikubwa ni kwamba ushirikiano wenu ninauhitaji sana kwa watumishi wote pamoja na waheshimiwa madiwani. Nitamani na mheshimiwa mwenyekiti angekuwepo hapa, kwa sababu wale ndio wawakilishi wa wananchi. Sisi ndio watumishi, lakini wao ndio sehemu wawakilishi wa wananchi. Sasa lazima tufanye kazi kwa pamoja, tufanye kazi kama timu moja. Mimi mara nyingi naitaga timu Mvomero. Kwa hiyo ukinisikia naita timu Mvomero namaanisha wote, including waheshimiwa madiwani. Kwa maana nyingine including wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe sana ushirikiano wananchi wote, waheshimiwa madiwani, watumishi wenzangu, niombe sana ushirikiano. Kila mmoja ashirikiane na mwenzake, lakini pia pamoja na mimi. Ndio jambo kubwa kwa siku ya leo ambayo ninaliomba. Lakini pia sisi sote watumishi tumepewa jukumu la kutumikia wananchi. Kwa hiyo ombi langu kubwa sana, hawa wananchi ndio mabosi. Sijui kama hilo mnalitambua. Si mnalitambua jamani, eh? Tunalipwa kwa kodi zao. Kwa hiyo bosi wako anapo, usiseme bosi wangu dedi sawa, lakini bahati mbaya sana mimi ubosi sijauvaa sana. Sijauvaa sana. Lakini position yangu nitaisimamia. Ila kuna muda naweza nikashuka mpaka chini kule kwa wananchi walipo. Kwa hiyo muda mwingi mimi nitakuwa nazurura site. Wenzangu wa miradi na mengine yale ya kutatua kero za wananchi wetu, muda mwingi mimi sio mkaaji wa ofisini. Kwa hiyo unaweza ukaona ndani ya siku 5, siku 3 au 4 nikawa huko kwa wananchi kwa ajili ya mambo mbalimbali yale ambayo yako kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutambue kwamba mabosi wetu ndo wananchi na ndio ambao wanatufanya sisi tulipwe mwisho wa mwezi. Kwa hiyo naomba tuwahudumie kwa kadri inavyotakiwa kuwahudumia. Naomba sihitaji kuona makundi makundi. Sihitaji kuona vipisi vipisi kuanzia kwenye idara, yani kuanzia level zote mpaka hapa kwetu halmashauri. Sihitaji kuona vipisi vipisi. Kwa maana nyingine kwamba huyu hampendi huyu, huyu anampiga huyu, huyu anafanya hiki, huyu anamtengenezea ajali ya kikazi huyu, huyu, na hapana. Hapana. Hakuna sababu ya kutengenezeana ajali ya kikazi kwa sababu hakuna, kwanza mshahara ukimtengenezea mwenzie ajali, mshahara wake utalipwa wewe. Si wewe utabaki na ule ule. Sasa hii ya nini? Yaani ya nini? Haitatusaidia. Kikubwa tu ni ukiona mwenzia anakengeuka kule kwenye nani wanasema kukengeuka, eh? Yaani anaenda tofauti. Anaenda against culture, anaenda against STK, sheria, taratibu na kanuni. Anaenda hivyo. Tumrudishe mapema kabla hajafika mbali. Kwa sababu yeye akiharibikiwa, sisi, mimi binafsi tutamuondoa kazini, lakini sitapata faida yoyote. Sasa nitapata hasara ya kumkosa mtumishi. Kwa hiyo lazima tunapoona wenzetu kuna muda wanaenda ndivyo sivyo, tuwasaidie, tuwarudishe. Mimi ni mtu wa matokeo zaidi. Story chache, maneno machache, utendaji zaidi. Mimi ni mtu wa kazi zaidi. Kwa hiyo kama kuna wazembe, kuna wavivu, tuanze kujitwisti mapema. Kila mtu sana anajijua jamani, anajijua kabisa. Mimi najijua kabisa, nisiposimamiwa napoteaga. Yaani napotea huko nasema niko field. Alafu kumbe hata hayuko field.
Niwaombe watumishi wenzangu, huwa kwenye uongozi huwa tunasema taasisi na kitu kinaitwa organization culture na kuna organization change, lakini anaye determine hivyo vitu vyote vitokee ni mkuu wa taasisi. Sasa kama mlizoea na mimi tunacheza mpira tukiwa tumevaa viatu vya mkono wa kushoto, alafu sisi nikiondoka hapa sema sisi tulizoea kucheza mpira tukiwa tumevaa viatu vya mguu wa nini? Hapana. Sawa.
Mimi nawaaga rasmi na mkabidhi, nimeshamkabidhi taasisi. Kwa hiyo vision ya taasisi inataka iweje ni ya mkuu wa taasisi na si vinginevyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara zote tunavyofanya kazi lazima tuwe flexible. Lakini lengo kubwa kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kukukaribisha mkurugenzi, karibu sana Mvomero, lakini nitumie nafasi hii hii ndogo